Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda na kazi.
Nguvu. Kaa katika mkao wa kupokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kae tu, kaa. Na yeye akakaa katika mkao huo na akawa anaomba, amekaa katika njia hiyo, na leo amekutana, anaishi, maana ni kipofu, haoni, haoni. Na sasa makutano yanapopita, Yesu anapopita akiwa na watu wengi, Yesu alikuwa na watu wengi, wengi walikuwa wanafuatana naye, wengi walifuatana naye kwa sababu mbalimbali, wengine walitaka kujua, maana walisikia amefufua mtu aliyekuwa amekaa kaburini siku 4. Wanataka kumuona huyo mtu ni wa aina gani. Wamesikia huyu mtu anafundisha vizuri, wanataka kumuona huyu mtu ni wa namna gani. Wengine wanatamani kugusa pindo la vazi lake, wengine wanatamani aweze kufanya hata muujiza wa mikate na samaki waongezeke, aweze kupata. Na hivyo kuna watu rukuki wako katika msafara wa Yesu. Sio kwamba wote wana lengo moja, sio kwamba wote walikuwa ni wanafunzi. Wengine humo wanamtafuta ili aongee, akosee, waweze kumkamata. Wengine humo wanamtafuta waweze kumkamata. Yesu ana watu wengi, ana makutano, na anapokuwa anapita makutano wako pamoja nao, kila mmoja kwenye kutano akiwa na wazo lake. Habari njema na swali mchana wa leo ni kwamba wewe sababu yako ni nini ya kuja kwa Yesu? Je, unataka mkate tu, hautaki mibaraka ya kiroho? Je, unataka tu kushuhudia mibaraka ya Yesu? Je, unataka tu kulisikia neno la Bwana, hutaki utendaji? Habari njema ni kwamba sababu nzuri ya kuja kwa Yesu ni ya kwamba unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko na watu, makutano wanamfuata, na yuko katika njia hii ya Yeriko, anakutana na kipofu. Huyu kipofu ambaye yuko strategic, kipofu aoni, macho yamepotea, aoni, lakini masikio yanasikia. Kipofu aoni, lakini ananusa. Kipofu aoni, lakini anaweza akagusa. Mungu hawezi kukunyima vyote. Huwezi ukawa mfupi hata usiwe handsome. Unaweza kuwa mfupi lakini ni handsome. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kukunyima vyote. Huwezi ukakosa elimu ukakosa na kipaji cha kuimba kwaya. Yesu hawezi kukunyima vyote. Hawezi kukunyima vyote. Lazima kuna kimoja umepata, na hawezi akakupa vyote. Unaweza ukawa mrefu lakini bado kuna kaudhaifu katika mwili. Unaweza ukawa umesoma lakini bado uchumi umeyumba kidogo. Anataka alete balance. Hakupi vyote na hakunyimi vyote. Ndio una gari lakini umebarikiwa vitu vingine. Ndio una watoto lakini una mume mwenye upendo. Ndio una mume lakini una mibaraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye hapa, hawezi kukunyima vyote. Kipofu hana macho, lakini sio kwamba pua zake hazifanyi kazi, zinafanya kazi vizuri sana. Na sasa sikia, niliwahi kuishi na kipofu nikiwa mdogo. Alikuwa ametukalili. Kwetu tulikuwa watoto wengi kidogo. Mama yangu alikuwa na bahati, alizaa watoto 17 na mimi ni wa 14. Sina shida, hata simlaumu, maana asingezaa wengi na msingekuwa na mchungaji leo. Kwa hiyo silaumu sana, namshangilia mama yangu. Sasa katika watoto hao wengi, tulikuwa pale watoto wengi tunakuwa, tunaenda kuchunga, tunarudi. Kipofu alikuwa amekariri majina ya kila mtu. Nikipita mbele yake anaita jina langu, mganga. Akipita kaka yangu mbele yake anaita jina lake. Ah, Herod Malima ametukalili. Siku moja nikamuuliza, wewe uoni, unajuaje huyu ni fulani? Akacheka, akasema harufu ya kila mtu na zile rhythms za kutembea, jinsi unavyotembea, unavyokanyaga, amekalili. Mwingine anaanza kukanyaga, amekalili, huyu anayekuja haraka haraka huyo ni fulani. Mwingine anaenda kitaratibu, anajua huyo ni fulani. Yaani amepewa extraordinary uwezo katika kunusa, extraordinary uwezo Katika kusikia na kutafasiri, hata tofauti na watu wengine hapa. Hana macho lakini uwezo wa kunusa ni mwingi. Hana macho lakini uwezo wa kusikia ni mwingi. Anajua kutofautisha mapigo, anajua kutofautisha harufu. Bwana amemnyima macho lakini amempendelea vingine. Mchana wa leo kile ambacho hauna isiwe sababu ya kukufanya unyong'onyee. Ndio, wewe sio mweupe lakini weusi wako ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kuna mtu naongea naye hapa. Yes, yes, acha kunyong'onyea. Bwana hawezi kukunyima vyote. Hujazaliwa katika familia ya kitajiri lakini wazazi wako ni wacha Mungu. Yes. Hawezi kukunyima vyote. Unaweza usio unaweza kuhubiri kama mimi lakini una sauti nzuri ya kuimba. Yesu amempa kipofu uwezo, na kipofu anaposikia anasikia watu wanaotembea, anatafasiri. No, hiyo kishindo sio cha mtu mmoja, ni watu wengi. Akiwa amekaa haoni, lakini anasikia. Akiwa amekaa, maana amenusa harufu ni za watu wengi wengi. Anauliza, jamani, kuna nini? Na ndipo wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Sikiliza vizuri, kipofu anauliza kuna nini? Wao wanamwambia wale walio pamoja na Yesu, Yesu wa Nazareti anapita. Wanamtambulisha Yesu kama Yesu wa Nazareti. Wale walio na Yesu ambao wako katika msafara wa Yesu wanamtambulisha Yesu kwa jina la kawaida, Yesu wa Nazareti, maana ndiyo amekulia huko, maana Yesu wa Nazareti. Lakini kipofu yeye hakumuita Yesu kama Yesu wa Nazareti. Kipofu hakumwadresi hivyo Yesu. Kipofu anamwadresi Yesu kwa jina lenye maana kubwa kiroho, kwa jina lenye maana kubwa kimaandiko. Anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipofu lakini anajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Cheo cha Yesu mwana wa Nazareti, Yesu wa Nazareti ni it is a casual name. Ni kama amekulia tu hapo, hawamjui vizuri, lakini kipofu anajua jinsi Torati ya Musa ilivyozungumza kwa habari atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Anajua jinsi Mungu alivyomwambia Adamu, alivyomwambia yule nyoka kwamba nimeweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Yes, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utauponda kisigino. Anajua uzao wa mwanamke ndiye atakayekuja, ambaye atakuwa ni Masihi, atakuja kukomboa wanadamu, naye atatokea katika kabila la Yuda, ataitwa mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua unabii kuhusiana na Masihi, Messianic prophecy anaujua, maana amesoma gombo la chuo la Isaya, maana amesoma gombo la chuo manabii wadogo na manabii wakubwa, amesoma waandishi walivyoongea kuhusiana na Yesu, amesoma alivyotabiriwa katika Zaburi, amesoma alivyotabiriwa katika vitabu vingi kwamba atakuja naye atakuwa ni Masihi, atatokea kabila la Yuda, naye ataitwa Yesu mwana wa Daudi. Na ndiposa katika kitabu cha Mathayo akiwa anaandika kwa Wayahudi wenzao, anasema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kuwa katika msafara wa Yesu lakini hajamjua Yesu vizuri. Unaweza ukawa kanisani miaka hujamjua Yesu vizuri. Issue sio kwamba uko kanisani, issue ni kwamba unamjua Yesu. Yesu ni nani kwako? Issue sio kwamba umetokea ukoo wa kikanisa, ukoo wa kichungaji. Mtu mwingine anasema wewe mchungaji hujui, mzee wangu wa kanisa mmoja hivi alikuwa ametokea kule milimani. Wewe ni kijana mdogo, ulikuwa unamjua mzee Godson? Nikasema eh. Sasa yule mama yake mdogo alikuwa mama yake sijui na nani nani, mimi nikazaliwa. Issue sio kwamba huyo alikuwa ni ndugu yako, issue ni kwamba unamjua Bwana. Nikawa na wajita fulani hivi wanasema, wewe sisi umishonari ulianzia kule kwetu, ulipajua basi wale wamishonari wa kwanza, wale wamishonari wa kwanza walikutana na babu yetu lile shamba la pale la Kuruwenge basi. Nikasema issue sio hiyo, issue ni kwamba unamjua Bwana. Wewe unaniambiaje kwetu kuna wachungaji watatu? Issue sio hiyo, issue ni kwamba unamjua Yesu. Mzee mwingine anasema wewe mchungaji ni kijana mdogo, kwanza nakuzaa, ndio Utaniambia nini? Mimi sina cha kukwambia. Issue sio kukaa kanisani muda mrefu. Issue ni kwamba unamjua Yesu. Yesu ni nani kwako? Je, ndiye Masihi aliyetabiriwa ambaye alifanyika mwili akafa kwa ajili ya dhambi zako? Yesu kwako ni Mungu? Yesu kwako ni nani? Je, ni nabii tu wa kawaida? Je, ni mwalimu? Je, tu ni yule seremala wa Nazareti? Au Yesu kwako ni nani? Je, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Walio kwa msafara na Yesu hawamjui vizuri, lakini kipofu anamjua.
Daktari wa moyo,
Unaweza ukawa na macho ya kawaida lakini ukawa kipofu kiroho.
daktari wa moyo jamani,
Na sasa kipofu anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Waliokuwa wamemtangulia, sikia, waliokuwa wamemtangulia, yani waliokuwa na Yesu wamemtangulia, labda bado yuko nyuma, wale makutano wakamkemea. Wanamkemea, yani waliomtangulia badala ya kumtia moyo wanamkemea anapoita Yesu. Waliomtangulia badala ya kumwambia njoo wanamkemea anapomwita Yesu, kana kwamba anamsumbua Yesu, kana kwamba wanammiliki Yesu. Waliomtangulia wakamkemea. Lakini kipofu hakukata tamaa. Hakukata tamaa kwa sababu watu wanamkemea. Hakukata tamaa kwa sababu kuna waliomtangulia, walio na uzoefu wa kumuona Yesu mara kwa mara, walio na uzoefu wa kukaa naye miaka kadhaa, walio na uzoefu wa kutoka naye mbali katika hii njia, wanamkemea. Kipofu ni kana kwamba hasikii, linaingilia huku, linatokelea huku, anaendelea kupaza sauti zaidi, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na ni kana kwamba mara ya kwanza Yesu hakusikia, lakini mara ya pili Yesu anasikia, Yesu anasimama. Katika mchana wa leo, habari njema ni kwamba usikubali kukatishwa tamaa na waliokutangulia. Usikubali kukatishwa tamaa na umati wa watu. Usikubali kukatishwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Waliomtangulia badala ya kumtia moyo wanamkatisha tamaa. Wanadamu wanachoweza kujua ni kukukatisha tamaa. Wanadamu wanachoweza kujua ni kukukemea. Hawajui kutia moyo, ni wachache. Hawajui kukuunganisha. Badala ya kuwa daraja ili Yesu aweze kwenda kwao, wanamkemea. Mara ngapi sisi tuliotangulia katika kanisa tunawakemea wanaomhitaji Yesu ambao bado hawajaja? Ni mara ngapi sisi tuliotangulia katika kumjua Yesu tunawakemea watu wa nje kwa matendo yetu? Ni mara ngapi sisi tuliotangulia badala ya kuwatia moyo tunawakemea? Kuna mabinti wengi kanisani wamekemewa na kina mama waliotangulia katika ndoa. Badala ya kuwatia moyo wanasema huyo naye ataolewa. Sikia binti, usikate tamaa. Hao waliokukatisha tamaa na kukusengenya, wewe jipe moyo, songa mbele kumwomba Bwana. Na siku ya harusi hao watakuwa daraja. Na mimi nakushauri, yule mama aliyekuwa anakusema sana, muweke kuwa mwenyekiti wa kamati ya chakula.
Ndoto zako. Kuna wengine hapo wanaomba ndoto usiku wameshindwa
Waliomtangulia wakamkemea, lakini yeye hakukata tamaa. Na Yesu ni kana kwamba alikuwa hajasikia, lakini Yesu alikuwa amesikia. Alikuwa anataka imani yake iongezeke, na ndipo akaita mara ya pili. Katika mchana wa leo ninakutia moyo, umejaribu mara ya kwanza ukaferi, usikate tamaa, rudia tena mara ya pili. Umeomba mara ya kwanza majibu hayajatokea, omba tena. Ewe mtu ambaye umefanya masters, kozi imeisha na bado research haijakamilika na nani anakusumbua supervisor, ninakutia moyo, rudia tena, nenda tena kwa supervisor, Bwana atakusaidia, mambo yatakaa vizuri. Ewe ambaye ulijaribu uchumba kwa mara ya kwanza, uchumba ukavunjika na ndoa haikufungwa, ukakata tamaa, omba Bwana alete uchumba tena, maana mara ya pili Bwana atasimama na atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao ulijaribu mradi wako mara ya kwanza ukapata hasara ukakata tamaa, kama ni kulima ulilima matikiti yakaliwa mara ya kwanza ukakata tamaa, ninakutia moyo, baada ya makambi haya rudia tena, maana Bwana anataka aone consistency yako na imani. Bwana Yesu asifiwe.